Majizzo hajakoma kwenye ushindani. Majizzo yeye anachokifanya ni kutekeleza mipango na malengo ambayo alikuwa nayo before, yaani yale ambayo sisi tulikuwa hatuyatambui. Baada ya kuiona post ya Diamond Platnumz akiwa amewabeba watangazaji wawili nguli kabisa kwenye ulimwengu wa utangazaji, namzungumzia Maulidi wa Kitenge, lakini pia bila kumsahau Hando. Sasa baada ya kitu kile kujitokeza, Majizzo naye pia aliingia kwenye ukurasa mwingine, mimi nilikuwa ninaita phase 1. Aliweza kushare na sisi baadhi ya watangazaji ambao walifuatia baada ya Diamond Platnumz kuweza kuchukua ware, lakini ikiwa ni sehemu ya majibu baada ya Majizzo kuanza yeye kuwachukua baadhi ya watangazaji ambao walikuwa wanafanya pale Usafini. Nadhani nikimtaja mrembo Lilian Mwasha unamfahamu, lakini pia nikimtaja na Masanja utakuwa unamfahamu. Juzi tumeiona story ile ambayo ilikuwa inatembea kwenye mitandao ya kijamii ikimuonesha Diamond Platnumz na magari yake ya kifahari akiwa anataka maeneo ya Wasafi headquarters kuelekea mpaka airport. Baadaye wakaipiga ruti yao ambayo ilipita mpaka kwenye moja kati ya madaraja ya kifahari kutokea nchini Tanzania, ambayo of course kwa namna moja ama nyingine tunajivunia kuwa nayo. Sasa leo ni moja ya siku ambayo Majizzo ameendeleza mashambulizi baada na yeye pia kutoa mkanda wake wa aina yake ambao ulimuonesha ikiwa anaendesha gari aina ya pikipiki ama pikipiki, wengine wanapenda kuita usafiri, wengine wakiondoa neno usafiri, tukiwa tunaendelea kila moja kwa kutaja kile anachokiamini pikipiki. Sasa Majizzo baada ya kuweza kuachia ile, ameendelea kuongeza idadi ya watangazaji ambao wanaenda kufanya kazi pale EFM, wakati baadhi ya watangazaji ambao walikuwa wametoka kwenye kipindi hicho kipya ambacho kilikuwa kinaendeshwa pale kwa namna ya kipekee na kiita kipya kwa sababu ya mabadiliko mengi ambayo Majizzo ameweza kuyaweka pale. Leo Majizzo ametambulisha mtangazaji mwingine ambaye ataenda kusaidiana na Masanja katika ulimwengu wa usomaji wa magazeti. Majizzo hakutambulisha tu, bali Majizzo alijigamba kwa namna ya kipekee kwa kuandika ujumbe ambao ulikuwa unasomeka kama ifuatavyo. Naomba nianze posti ya tatu kutoka mwanzo kabisa ambayo aliposti siku mbili zilizopita. Aliandika: nilikuwa na kusaidia kuachia episode ya pili ya Telescope, lakini leo mchana nilikuwa nasikiliza hotuba ya Rais Samia Suluhu Hassan akiongea na wafanyakazi. Of course yamezungumzwa mengi sana, lile la kurudishwa kwa utaratibu wa nyongeza mshahara kila mwaka, watumishi kuendelea kupanda madaraja na mengine yenye tija sana kwa watumishi wa nchi yetu ni miongoni mwa yale ambayo yamezungumzwa. Busara imeniambia kwamba tuendelee kutumia wakati huu kujadili na kutafakuri ukubwa wa haya aliyoyazungumza Mheshimiwa Rais yetu. Akamtagi, nadhani ni wetu hapa, akasema ati Rais Samia Suluhu Hassan, siwezi kudondosha hili kubwa wakati radio na TV yetu imechagua kutoa nafasi kubwa kwa hotuba ile ya mama, basi tumalize mapumziko haya ya Mei Mosi iliyofaana. Kesho tutakaporudi kazini, ndugu zanguni, mapema sana asubuhi, ninawaalika, naombeni tukutane hapa kwa ajili ya mwendelezo wa movie la Telescope. Baadaye Majizzo alishare tena season 2 iliyoweza kurekodiwa na drone ikimuonesha akiwa anapita katikati ya jiji la Dar es Salaam mpaka kuelekea maeneo ambayo ofisi zake zinapatikana, na izungumzia headquarters ya EFM. Telescope Season 2 aliandika, kama tulivyoahidi tutaleta radha mpya kwenye redio yetu tukizingatia sana mahitaji ya vijana. Laurent Barnabas maarufu kama Madenge ni jina maarufu miongoni mwa vijana, hususa wale wanaotumia mtandao wa Twitter. Inawezekana fika mwana has bilioni, of course ukawa ni miongoni mwa watu ambao hawatumii. Itoshe kusema na itoshe kufahamishwa ya kwamba Roland ni miongoni mwa watumiaji wazuri wa mtandao wa Twitter kama alivyosema Prof Majizzo. Teleskopu ilinionyesha kwamba lazima radha tuliyoitengeneza iguse maeneo mbalimbali. Tunatambua nafasi ya jumuiya ya Twitter na mitandao kwa ujumla.
Tena katika nafasi yake tunatambua namna ambavyo inafikisha sauti za vijana, na bila shaka Madenge ni kiungo muhimu katika mtandao huo na redio yetu pia inalitambua hilo. Karibu Msaudhi Madenge, karibu kwenye tasnia ya habari, karibu sana EFM, lakini karibu zaidi TVE, tulisongeshe. Akamalizia na hashtag ya Telescope. Na leo kwa kuhitimisha, nami ninamalizia na posti ambayo ameiachia dakika chache zilizopita, ambapo amemposti Madenge na yeye akiwa amesimama naye. Nadhani moja ya picha ambazo zinapita kwenye hii video utakuwa umefanikiwa kuweza pia kuiona ni Majizzo na Madenge, halafu pembeni ni Madenge na Majizzo. Majizzo ameandika hivi: nawakumbusha, hii ni kazi yangu ya pili. Bosi wangu ameniagiza kazi nyingine, japo ni kama vile sijakubaliana naye. Nimemuomba aniachie nikaangalie na nikajadiliane na ndugu zangu wanangu wa bodaboda pia pale kwetu kijiweni, tumlete chaguo letu. Hashtag Telescope. Akamtagi pia Madenge underscore Msaudhi. Nadhani hakuna nilichokiacha na ninafanya haya yote kwa niaba ya uwepo wako wewe ambaye umeitega sikio lako. Of course, kuanzia tumeianza hii story mpaka dakika ya 6 ambao ninaenda kuhitimisha hii habari. Yapi ni maoni yako kwa movement ambazo anazifanya Majizzo? Napenda kumuita of course professor. Simaanishi amesomea hayo, bali ni kwa sababu ya upambanaji wa sisi watoto wa kimaskini tunaotambua mchango wa wapambanaji wenzetu. Kazi yangu itakuwa ni kuendelea kukusogeza na kukuweka karibia na kila update ambayo nitakuwa nimeipokea, na nitafanya hivyo masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Usisite kutembelea platform zetu zote ambapo tunatumia majina haya haya HBTV pamoja na Has Billion. Pote unaweza pia ukaunganisha HBTV underscore has billion. Has billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.